الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika Darsa ya risala Sifatu Zawjati Saliha tulifikia الباب الرابع فضل الزوجة الصالحة، فضل ya mke mwema. قال عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا كلها متاع. Mtume صلى الله عليه وسلم asema إن الدنيا كلها متاع، أي محل للاستمتاع. Hii dunia yote yote hii dunia ni sehemu ya starehe, wala sio kumaanisha kuwa mtu aende akaitafute ile starehe, la, tukhadhu ala qadri alhaja, mtu atachukua katika starehe za dunia ambazo hazikhalifu sheria kwa kadri ya vile anavyohitajia, wala sio kupita mipaka. Inna ad-dunya kullaha mata'un wa khayru mata'i ad-dunya al-mar'atu as-salihah. Na starehe bora katika starehe za dunia ni mtu kupata mke mwema. Na mke mwema huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemweleza sifa zake katika sehemu nyingi. Yule ambaye unapoingia nyumbani hufurahika kumuona, idha nadhara ilaiha asarrathu, ukimtizama mke kama yule akufurahisha. Na anapotoka yule mume kutoka katika nyumba yake ana amani kutokamana na khiana, bimaana ajihifadhi. As-salihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hizi ni sifa za wanawake wema ambao ni watiifu kwa waume zao, wanawake wanaojihifadhi hata ikiwa waume zao hawapo. Ukipata mwanamke wa namna hiyo aliyeshikamana na dini yake na ibada zake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, bora wa starehe za dunia ni kupata mwanamke mwema. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من السعادة، mambo manne akiyapata mja katika hii dunia min as-saada. والمراد بالسعادة Saadat ad-dunya. Na hapa saada inayokusudiwa ni saada ya kidunia, kwa sababu saada ikija mutlaqan maana yake ni saadatu dunya wal akhirah. Lakini hapa akasema arba'un min as-saada, kafanywa taqyid. Hii ni saada tofauti, saadatu dunya, furaha ya kidunia, min rahati al-abdan wa salahi al-hal, mwili wa mtu kupata pumbao na utulivu na hali yake kuwa nzuri akipata haya mambo mangapi? Manne. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo haya manne akaanza la kwanza kabisa almar'atu salihah, akipata mwanamke mwema basi biidhnillahi ta'ala mtu kama huyu tayari amepata mojawapo katika yale ambayo ni sababu ya furaha yake hapa duniani. Na bila shaka mwanamke mwema ni sababu ya furaha ya yule mume hapa duniani. Akawa mwanamke kama yule ni mtiifu kwake yeye, mwanamke kama yule ajihifadhi anapokuwa mume wake hayupo. Kwa hiyo moyo wake ukawa na utulivu akiwa ndani ya nyumba, na moyo wake una utulivu mume kama yule anapotoka nje ya nyumba. Hii ni katika saada. Walmaskanu alwasi', na nyumba pana ya kutosheleza, bimaana hata akijiliwa na wageni ana sehemu ya kuwapokea wageni wake, nyumba yake yamtosha yeye na mkewe na watoto wake. Hii ni katika saada. Waljaru salih, na jirani mwema, jirani mwema ambaye akikuona katika kheri hukuhimiza katika ile kheri yako uendelee katika kheri, na akiona dosari na upungufu kwako wewe huficha ule upungufu akakuambia kwa siri upungufu wako na kukupa nasaha, jambo fulani mmeliona si zuri, badilisha, wa hakadha. Huyu jirani mwema, ukimpata jirani mwema kama huyu utaishi katika saada. Walmarkabu alhani, na kipando kizuri chenye kukustarehesha kinachokuchukua kutoka sehemu moja hadi nyingine. Na leo tuweza kuzungumzia magari. Ukapata gari nzuri ambayo ya kufikisha kwa upesi ile sehemu unayotaka kuelekea, ukawa wastarehe katika kipando kama kile mpaka kule wendako. Hii ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kinyume chake, wa arba'un min ash-shaqa. والمراد بالشقاء هنا نكد الدنيا وتعبها, ni zile tabu anazozipata mtu hapa duniani. Mambo manne: aljaru su, jirani muovu. Jirani muovu ni mtu mbaya sana, waweza kutajwa mbele za watu kwa uzuri, ukamwona kwa uovu wake, ah, yule namjua mimi jirani yake, nyinyi hamumjui, akazua uongo pale, huyo ana kadha ana kadha ana kadha, akamharibia jina jirani yake, kamzungumza vibaya jirani yake, na udhia anazompa katika ule ujirani. Basi ni katika shaqa. Ukipata jirani mwovu utapata tabu.
Walmar'atu su, na mwanamke muovu. Ukioa mwanamke muovu basi utapata shida katika maisha yako. Si mtiifu ndani ya nyumba, hana raha yule mume ndani ya nyumba, anapotoka hana raha. Ndio ukaona baadhi ya watu waweza kuwaona watembea barabarani, mtu azungumza peke yake. Nini? Kwa maudhiko aliyoyapata ndani ya nyumba. Sasa iwakaa apiga mahesabu, waweza kudhania mashaallah fulani ana tasbihi nyingi paka ndiani yeye aleta adhkar, kumbe si adhkar zile, ni yale malalamishi tu, alalamika kwa nafsi yake, kwa namna anavyopata tabu ndani ya nyumba. Mwanamke akiwa muovu ndani ya nyumba utapata tabu ndugu yangu, huna raha. Allah tuepushe na wanawake kama hawa, huna raha kabisa. Katika mambo yanayotia dhiki katika dunia mojawapo ni mwanamke muovu. Subhanallah. Kuna wengine waishi na wake zao kwa sababu ashazaa tu, sema nasubiri, lakini kama kungelikuwa na dua akifundishwa hufa, basi angeiombapo hapo, si afe huyu, angalau mpumue. Lakini hawezi kuwatana naye kwa kuwa akiangalia hivi labda ana watoto watano, wa sita, wa saba pale, lakini ile dhiki anaoishi nayo ndani ya nyumba, atamani lau kama yule mwanamke atamuondokea. Na mwanamke kama huyu ni muovu sana, na tumezungumzia kuhusu hawa. Kwa ni katika mambo yanayotia dhiki ya kidunia almar'atu su walmarkabu su, na kipando pia kibovu. Ana gari bovu, humshughulisha hata pengine asahau adhkar katika gari lake. Akipanda afikiria nitafika salama huko nendako. Akianza tu hiki ni kitu fulani, sijui kitanifikisha hiki kweli ama sena, mpaka amekuwa rafiki yake makanika. Yo, kuna watu rafiki zao makanika, yani huenda kila siku kule kutengeza kipando chake, kama ni pikipiki, kama ni gari, kila siku mpaka mjulikane, vipi ushakuja, ishaanza kuleta tena shida, ajua ile shida yake ni fulani. Kwa jambo kama hili pia latia dhiki kwa mtu. Hii ni katika dhiki ya kidunia kwa kweli. Walmaskanu dayiq, na nyumba ambayo ina dhiki, nyumba ambayo ina dhiki, bimaana nyumba ndogo, mtu atakuwa akili yake ifanye kazi, wageni wakija nitawaweka wapi? Pengine watoto wake hawalali vizuri ndani ya ile nyumba. Wako watu waishi namna hiyo, hasa majumba ya zamani watu walikuwa wakiishi pengine mpaka chini ya mvungu wa kitanda kuna godoro watu ulala. Na hii kweli, si mzaha. Watu waishi katika chumba kimoja, mama, baba, watoto wote chumba kimoja, mpaka wengine huketi chini ya kitanda hulala kule. Ukiamka na presha wewe zitapunguzwa hapo hapo. Ukiamka hivi haraka haraka goteka na kitanda, vitarudi taratibu, utoke taratibu, fanze adabu. Zamani ilikuwa namna hiyo. Nyumba yenye dhiki ni tabu. وروى ثوبان رضي الله عنه قال: لما نزل في الفضة والذهب ما نزل, iliposhuka kuhusu dhahabu na fidda kile kilichoshuka, ilishuka aya walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Iliposhuka hii aya, masahaba wakawa na hofu kuhusu kuweka dhahabu na fidda. Ingawa baadaye iliposhuka aya au ziliposhuka aya za zaka, ikawa kama anavyosema Umar radhiyallahu anhu, Ma uddiya zakatuhu falaysa bikanzin, kile ambacho chatolewa zaka basi sio kanz, haisabiki katika nini? Katika wale wanaoingia katika adhabu iliyotajwa katika hii aya, maadamu watolea adhabu zao zaka. Lakini mwanzo iliposhuka hii aya, masahaba wakawa na hofu kuhusu kuweka dhahabu na fidda. Qalu fa ayu almali nattakhidhu, basi tuwe na mali gani sisi, tuweke mali gani? Qala Umar, fa ana u'limu lakum dhalika, mimi nitawajulisha hilo, nitawajulisha mali gani mweke. Fa awda'a ala ba'irihi, ay asra'a ba'iruhu rakiban alayhi, kaenda na ngamia wake haraka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faadraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ana fi atharihi. Thauban asema akamdiriki Mtume sallam na mimi niko nyuma namfuata. Faqala ya Rasulullah ayu al-mali nattakhidhu, ya Rasulullah tuweke mali gani sisi? Faqala Mtume sallam, jawabu lake akalitoa tofauti kabisa na vile walivyoulizia masahaba, kwa sababu ya umuhimu wa hiki atakachokizungumza. Liyattakhidha ahadukum qalban shakira, achukulie mmoja wenu moyo wenye kushukuru, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Walisanan dhakira, na ulimi wenye kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Yarhamkum. Na ibada ya dhikr ni ibada sahali sana, ingawa ukitaka kujua kuwa mambo hayendi isipokuwa kwa taufiki Allah subhanahu wa ta'ala, tizama ibada ya dhikr. Ni wangapi ambao wameafikishwa kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala? Na hili mara nyingi mmelitaja, na hapa sio mahala pake. Ashahid wa zawjatan mu'mina, na pia achukulie mmoja wenu mke muumini. Tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah, atakayemsaidia mmoja wenu katika jambo lake la akhirah. Ukimpata mke huyu ujue Mtume sallama akwambia ni kanzun, Kiingereza wasema ni treasure. Mwanamke ambaye akusaidia wewe kwa ajili ya akhira yako, wallahi ni neema kubwa amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwanamke anayemwelekeza mumewe katika yale ambayo ni ya kheri kwake duniani na akhira, hii ni neema. Ni wangapi katika watu ambao sisi twawajua walikuwa ni watu tu wamepotea potea humu duniani, lakini baada ya kuoa, walipooa na kuingia katika maisha ya ndoa, subhanallah, wakabadilika kabisa maisha yao. Ukawaona swala kwa jamaa hawakosi, watu hawa katika mambo ya kheri wako mbele. Ukitizama kwa makini wakuta kuwa athari hii imetokamana na yule mwanamke mwema aliyemuoa, ikawa ni sababu ya kumuongoza yeye katika kheri. Kwa mwanamke akiwa mwema ni kanzi, usiiwache, ishikilie vizuri, ni bora kuliko dhahab na fedha. Ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hiyo. Kinyume chake ni mwanamke ambaye daima amvutia mumewe katika mambo ya kidunia na mambo ya kuisahau akhira.
Mazungumzo yake yote na fikra zake zote afikiria dunia peke yake. Na hawa wako pia wengi. Moja mbili, twende zetu bwana. Wapi? Dubai, tukatembee. Hakwambii twende umra huyo hata siku moja, kwambia twende zetu umra tukafanya umra, twende zetu haji. Ah, taabu kule, taabu. Kwa hivyo twende wapi bwana? Twende zetu Dubai sisi bwana, tukapumzike. Aende kule akastarehe, arudi zake. Hajaketi wiki moja wiki mbili, twende zetu cottage tukastarehe. Ya pili hiyo, apelekwa arudi. Nataka kwenda kuswali alfajiri bwana jamaa. Giza saizi bwana, hatari, we swali tu hapa ulale. Yani balaa chungu nzima, hasaidii chochote katika akhera. Waona wazi huyo yuandidimiza huyo, mimi mwenyewe ndiyo huyo, kisha mwenzangu anizidishia. Na kuona siku hizi unkuwa sunna nyingi, na kuona mweka ndevu hapo na kuvaa nguo fupi fupi hizo. Haya mambo yakianza, alafu toa mke wa pili wewe. Umeona? Maneno kama haya ndio yasikia kwa mwanamke muovu ambaye amuona mume wake aelekea katika akhira, katika kufanya mambo ya kheri, yeye ndiye wa kwanza kutaka kumdidimiza katika dunia. Haya pia yafanyika. Kuna ikhwa walipoanza iltizam na kushikamana na sunna, wake zao waliomba talaka. Kwa nini ashikamana na sunna? Kwa nini amwamrisha mkewe avae nguo au vazi la stara, ajistiri vizuri? Mke wangu jistiri vizuri, kumbe hivi haifai. Au nzidi unkuwa mswalina sana wewe. Mwisho maisha yami siyawezi bwana, mwisho ni wate. Kama huyu akishakwambia hivyo, basi ni neema Allah amekuletea, mpe nasaha. Hataki basi billati hiya ahsan, faimsakum bima'rufin au tasrih biihsan. Allah atakupa kheri kuliko huyu. Kwa hivyo mwanamke mu'mina anayekusaidia katika jambo lako la akhira ni neema na ni kanz, shikamana nayo usiiache. قال والزوجة الصالحة هي التي أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالظفر بها من أول الطريق. Huyu mke mwema ndiye yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kujishindia na kuchukua mke kama huyu mwema mwanzo, kabla ya mtu kuingia katika nini? Katika ndoa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تنكح المرأة لأربع. Mara nyingi watu wanapooa huoa mwanamke kwa ajili ya mambo haya manne. Wala hadithi hii haimaanishi kuwa mwanamke huolewa kwa mambo manne, yani ukipata lolote katika hili ukioa basi ni sawa. Wanawake mara nyingi huolewa na wale wenye kuoa hulenga mambo haya manne. Limaliha, wengine huoa kwa sababu mtoto wa kike yule atoka katika familia ambayo ina mali. Akitizama yule mtu mzima, babake amekuwa mtu mzima, karibuni yuenda huyu, ama mgonjwa yule, karibuni yuenda yule. Kwa hivyo akirithi huyu mtoto wa kike, mimi nitakuwa nishamaliza tabu zangu za kutafuta tafuta. Pengine atapewa nyumba, atapewa kampuni fulani, ama jambo lolote lile la kidunia. Kwa hivyo atakuwa na mali. Limaliha, wako hao. Walihasabiha, na wengine huoa kwa sababu ya heshima ya familia ya yule mtoto wa kike, haswa ikiwa mtu familia yake pengine au kabila lake pengine aona halina hadhi kubwa kama lile la yule mke. Kwa hivyo akioa ile heshima yake itapanda juu mbele za watu. Fulani bwana ameoa familia fulani, mashaallah. Haiwezekani kuwa amekubaliwa familia ile isipokuwa ni mtu na ihtiram zake na nini, ikawa ile heshima yake itakuja juu. Wako watu hufanya kwa ajili ya hivyo. Wajamaliha, na kuna wale ambao hufuata uzuri. Mwanamke mzuri ana sura nzuri, basi akaenda akaoa kwa ajili ya ule uzuri aliyouona. Na uzuri wategemea mtu, uzuri wategemea yule mtu. Kuna kizuri kwa mwingine, kwa mwingine si kizuri. Kwa yeye anavyoona, ameona uzuri pale, kwa hivyo aufuata ule uzuri aliyeuona pale, na mwingine asiuone ule uzuri, kwa sababu ule uzuri ni ule mtu anayependa ndiyo huona ule uzuri ama si uzuri. Mtume sallama akasema walidiniha, na kuna wale wanaooa wanawake kwa ajili ya dini yao, namna alivyoshikamana na dini yule mtoto wa kike. Na hapa nishawahi kuwakumbusha vijana kuwa mwanamke mwenye dini haimaanishi aliyesoma mpaka jamia katika masomo ya dini, ama ambaye amesoma kiwango fulani katika masomo ya dini. La, sio maana ya dini. Mwanamke aliye na dini yake ni yule anayefuata dini yake, aswali kwa wakati wake, afunga mwezi wa Ramadhani, mwanamke mtiifu kwa wazazi wake, aamiliana na wenzake kwa uzuri. Ama tukizungumzia usomi, basi wapo wasomi ambao hawana dini, lakini akiambiwa hebu toa darasa hapa, Masha Allah, aweza kukupangia zile aya na ahadith mpaka ukafurahi wewe. Akawatolea wenzake darasa kwa uzuri kabisa. Lakini ukija katika miamala yake ndani ya nyumba na mumewe, si yule anayezungumza pale watiini waume zenu, akija huku ya mwenyewe asia. Kwa huyu haambiwi ana dini, huyu aambiwa ansoma dini. Kuna tofauti baina ya kusoma dini na kuna tofauti ya mtu anayeifuata dini. Hivi ni vitu viwili tofauti na ni muhimu sana kueleweka. So vijana sisi, mimi nitaka yule ambaye ashamaliza thanawi hivi, yule atakuwa na dini yake. Uongo. Aliyekwambia hivyo muongo. Anenda tafute hivyo. Ikiwa utatafuta kwa mantiki hayo kuwa huyu amemaliza thanawi basi ana dini yake, nenda kajaribu. Kisha utakuja hapo uniambie bwana nakupa mkono, siku zile usema kweli eh? Tangu na hapo tushawaona ambao walikwenda kwa misingi hayo na wakapata tabu sana katika maisha yao. Aweza kuwa mwanamke ni amia, hakusoma dini isipokuwa uchache tu, ajua swala yake maskini, ajua saumu yake. Akiingia ndani ya nyumba ukawa wewe ndio wamfunza moja, mbili, tatu, pole pole, lakini ikawa ni kheri kuliko yule ambaye pengine aweza kuwa amesoma sana dini. Ukimwambia mke wangu usitoke, sikuruhusu utoke. Kwa nini? Sina wewe pia unsoma dini. Amwambia arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, yeye akwambia wa amruhum shura bainahum. Aweka aya mahali sipaki, mahali sipaki, akakuwekea pale, au akakutafutia shubuhat za kiqardhawi qardhawi hivi akakutilia pia pale ndani. Mpikie chai mke wangu, hilo bwana mimi si wajibu wangu. Wajibu wako ni nini wewe? Mngezungumza maneno mngesema atukana shekhe. Wewe wajibu wako ni nini wewe? Ikiwa ni starehe, kwani na starehe ni mume tu, wewe hustarehe wewe? Yaani wewe unaolewa kwa ajili ya starehe tu peke yake, sio? Hivi vituko hivi vimetokea wapi hivi?
Kwa hivyo mwanamke akiwa hana dini ni tabu katika maisha ya mtu. Na Mtume sallam akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Taribat yadaka kalimatun almuradu minha alhath watahridh, makusudio yake ni kuhimizwa, yani mtafute huyu mwenye dini huyu. Na yataka ufahamu kitu kimoja, pale unapochagua mke ndipo pale unapoanza kuwalea watoto wako. Sio mafahamu? Bimaana Uislamu umemshughulikia mtoto kabla we hujaoa. Umtafutie yule mtoto wako atakayezaliwa mama atakayemlea, awe ni mama ambaye ana dini yake, kwa sababu yule mtoto atakayezaliwa wakati mwingi atakuwa na yule mama. Kwa hiyo ikiwa yule mama hana dini, basi pole ndugu yangu, utapata tabu sana katika maisha yako, utapata tabu. Fadhfar bidhati dini. Na nyinyi waume mnaotafuta watoto wa kike wenye dini, mnazo hizo dini? Kuna wengine machabichabi tu wako huku mitaani tu, marungi sijui nini, mimi nataka mwenye dini bwana. Jitu la marungi na bangi, wewe unataka dini gani wewe? Vipi upewe wewe mtoto wa kike mwenye dini wakati wewe hutaki kushikamana na dini? Hii dini si kwa mwanamke peke yake, na wewe mwanamume shikamana na dini yako. Na wale wa familia za wanawake wasiangalie yule mume anavyokuja kuwa ati amekuja na gari jipya, huyo ankodisha. Wengine wakodisha magari hasa wakienda kuposa, wanakuja jigari kubwa, eti aona basi wakiliona wale watashtuka, nikija kwa miguu hivi hivi nitadharauliwa. Kwa hivyo akaja pale akajifanya eti hivi vile, kanzu yake moja ile mpya labda huivaa siku ya Eid, ndio hiyo siku hiyo akaivaa, akajifanya kuna kama yeye. Mchunguzeni huyo pia, kama vile yeye anavyosema mimi nataka nimchunguze huyu, nimchunguze yule binti. Maanake wazazi wake wakija pale wasema tulimchunguza tukaona huu ndio yuamfaa mtoto wetu. Na yeye pia subiri, subiri na sisi tuchunguze tuangalie kwa yuamfaa binti yetu. Kuna wale ambao wakiambiwa tunawe wachunguzwa, huyo harudi tena huyo, mimi nishawaona hao. Akaambiwa kaa wewe sasa, wewe pia utachunguzwa, tupe kama wiki mbili kisha tutakupa jawabu. Wakianza tukuulizwa marafiki zake, vipi kuhusu bwana fulani amekuja nyumba fulani hivi na hivi. Wale bwana kazi yao kuchunguza watu tu. Si wewe pia ulimchunguza binti ya watu ukasema ana dini, ana akhlaqi, sio? Na wewe pia acha tukuchunguze. Kwa hiyo pande zote mbili, usiseme kuwa nataka mwanamke ambaye ana dini wakati wewe hukushikamana na dini yako. Fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Anza basi mwanzo shikamana wewe na dini yako, kisha utafute. Na ukishikamana na dini yako, kama yule mwanamke ana dini, ukienda tu kule kwao atakufukuza. Yule mimi si mwezi yule, makanzu mafupi sijui ndevu ndevu sijui nini, basi ujue huyo Allah kukukadiria hana dini, achana naye. Allah atakupa mwenye dini, na muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akupe wa khairi. Qala al-Hafidh fi al-Fath, kumalizia na maneno al-Hafidh katika Fath al-Bari, wal ma'na anna al-la'iqa bidhi ad-din wal muru'a, maana yake ni kuwa kinacholingana na mwanamume mwenye dini na murua, na murua ingia ndani yake kila jambo zuri analosifiwa mwanadamu kuwa nalo, ana tabia nzuri, aamiliana na watu vizuri, lile linalolingana na yeye, an yakuna ad-din matmaha nadharihi fi kulli shay'in, iwe dini ndiyo anachokitizama katika kila jambo lake. Mwenye dini, iwe dini ndiyo anayoitizama katika kila jambo lake. La siyama fima tatulu suhbatuhu, haswa yule ambaye kusuhubiana naye kutachukua muda mrefu, sababu ni mke huyo, utaishi naye maisha mpaka kuondoka duniani. Kwa hapa tafuta mwenye dini.
Qala fa amarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitahsili sahibati ad-din alladhi huwa ghayatu al-bughyah. Mtume sallama akamwamrisha ampate mwanamke mwenye dini, kwa sababu ndiyo malengo haswa anayotakikana mtu kuyafuata. Akipata mwenye dini, basi biidhnillahi taala atamsaidia katika mambo mengi sana, na atastarehe katika maisha yake ya dunia, na itakuwa ni sababu ya yeye kufaulu kesho akhira. Upande wa wanawake, hii ndiyo fadhila ya mume wako kupata mwanamke mwema. Akipata mwanamke mwema, basi ni neema kubwa. Kwa hiyo kwa wanawake, ikiwa huna sifa za mwanamke mwema, badilika, badilika dadangu, badilika. Hii dunia ni mapito bwana, si sehemu hapa ya kuleta vishindo. Oh, mimi nitamuonyesha yule, mimi nitamuonyesha huyu. Na biidhnillahi taala tutakuja kueleza insha Allah katika vikao vitakavyokuja sifatu azawjati saliha. Sasa zile sifa zenyewe ambazo akiwa nazo mwanamke huyo aisabika kuwa ni mke mwema, hayo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika vikao vitakavyofuata insha Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.